Naam, bila shaka basi wakati umewadia, wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Naam, tabia yenyewe ni ipi? Tabia hii ni ya wale watu wa kupenda kufananisha. Naam, mfano kuna ndoa moja ambayo basi imeweza kuvunjika, na ndoa yenyewe ni katika eneo la kule Bumula, eneo linajulikana kama Kikwechi kule Bumula, ambapo basi inasemekana kwamba kuna mzee ambaye imebidi amtaliki mke wake. Kisa na maana ni mke wake anampenda, amekaa pamoja kwa muda si mrefu sana, lakini anafika mahali kila wakati either atajipata amemuita jina la yule ex wake, ama pia ajipata anamfananisha. Watu wakutaka kufananisha, Anamfananisha. Kwa hivyo ushaifika mahali, labda si hao tu, niruhusu nigusie hapa. Ushaifika mahali ambapo unajipata wewe labda umeoa, umeolewa, na unapata wenzake anakwambia oh, so and so ni colleague wako na amenunua gari hiyo gari si ni ya nguvu na wewe si mnafanya naye kazi moja, si mko rank moja, si ati mbona na wewe hujanunua, si ununue gari kama nani? Yani una compare mme wako ama mke wako na so and so, mbona unifanyii, mbona unipikii chakula hivi kama vile mke wa so and so mpikia? You are two different people, mbona una compare? I think wanadamu wengi especially men wanachukia swala hilo kukua compare, hata women. Utafikaje mahali una compare mke wako na mke mwingine wa mwingine? Atakuuliza si ungeoa huyo? Naam. Kwa hivyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo angalia, huyu anafika mahali, yani huyu mzee mpaka ndoa wameachana kwa ndoa. Kisa na maana. Anafika mahali anambia, hey, nani alikuwa ananifanyianga hivi? Hey, nikiwa kwa nyumba kila siku alikuwa ananiletea present. Ah. Kwani na saa hizo kuna chenye huyu anafanya ambacho kiko better than labda yule mwingine alikuwa anafanya, lakini una compare. Kama vile wazazi tufika mahali tu compare watoto wetu. Unataka watoto wote wakuwe sawa, wote ni wapole ama wote ni chap chap ama wote si same. Unaanza compare, unajua wewe si kama nani, wewe ufanye wote watakuwa same whether you like it or not. Tufika mahali wale ambao ni waajiri, we are comparing wale ambao ni workers wetu, ama sisi ambao ni supervisors na kadhalika, we are comparing wale ambao ni juniors wetu. Hiyo people will never be the same. Oh. Hawatafanana. Kwa hivyo ni tabia chwara kufika mahali unalinganisha, especially sasa ukimuonyesha yeye amefail, yule mwingine ndiye amefaulu, unamuonyesha kwamba ni kwa ujinga wake tu. Hiyo ni tabia mbaya. Please, popote pale ulipo, usidhubutu kwanza compare, especially kwa wanandoa, itaharibu. Maana inakugusia hapa Bumula, ni Bumula kule eneo la Kikwechi ilisababisha talaka. Usifikie pale. Na hiyo ni tabia chwara kufika mahali kuonyesha mwingine. Yaani kuna watu ambao kwa katika kule compare, they are showing you you are nothing, you are nobody, you are nowhere. Hauko mahala popote, yani wewe ni bure tu. Tabia mbaya. Hiyo ni tabia chwara. Tabia chwara hapa nataka. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Asubuhi ya leo tunasema tabia chwara hatupendi, hatutaki. Ishinde mfululizo. Naam, ni ndani ya Vijimambo pale, na nashukuru sana kwa wewe kuzidi kwa pamoja nami. Tabia chwara, kama wewe ni mmoja wao, kulinganisha watu, kugonganisha watu na kadhalika, haitakufaidi chochote. Achana nayo. Mimi hapa ni VMM, nikumbushe kwamba subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Narudia tena, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Iko hapa juu, link iko hapa juu to highlight, copy and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende mema. Ni hapa VMM kwenye Vijimambo asubuhi ya leo nasema, tabia chwara achana nayo. Bye bye.